Mchungaji, mimi kweli mimi niwakuta ndoto kama zile kweli. Naota mimi nakula chipsi kuku, baba mchungaji, chipsi kuku. Pilau nyama, pilau nyama. Mimi na pilau nyama wapi na wapi? Na miaka 2 sijai kula pilau nyama na chipsi kuku, sina pesa.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya.
Ndizi nyama, ndizi nyama. Nisaidie baba mchungaji, nisaidie katika hizi ndoto zinitoke. Nisaidie tu baba mchungaji.
Umesema unaota unakula nini?
Chipsi kuku.
Chips
Tena kidali, chipsi kuku kidali.
na mbuzi.
Mbuzi choma.
Unakula nyama za watu. Unakula nyama za watu. Roho Mtakatifu ananiambia kwamba wewe unalishwa nyama za watu.
Nisaidie basi mchungaji.
Na sio hilo tu.
Naomba nisaidie basi.
Nitakusaidia. Sio hilo tu. Wewe umekwenda kufungiwa makaburini. Amini ninachokuambia. Roho Mtakatifu ananiambia moja kwa moja, hanifichi kitu chochote. Maana imeandikwa kwamba mtu akikusimulia chochote lazima utakielewa.
Nisaidie basi mchungaji. Naomba nisaidie. Nitoe katika tu.
Sawa. Sawa. Sasa nitakusaidia kama ulivyosema, ila sasa itabidi tukae wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu.
Hapana baba mchungaji, nisaidie sasa hivi. Nipo yaani nitakupa chochote unachokitaka bwana mchungaji. Mimi hata pesa nitakupa. Nitakupa hata pesa mchungaji. Mimi na hela yangu nitakupa mchungaji. Nisaidie basi.
Haleluya, haleluya. Hapo kwenye pesa hapo kweli imeandikwa kwamba toeni sadaka nanyi mpate kusaidiwa. Ipo shilingi ngapi?
Na shilingi 10,000 moja tu mchungaji. Na shilingi 10,000 moja tu.
Wewe bwana, wewe unachanganya. Yaani wewe una shida nyingi, umefungiwa makaburini, eh? Wewe huna utofauti na daradara, kila mtu anapanda. Yaani wewe watu wachawi wamekuvuruga vuruga. Na mimi sitaki kuambia kwamba ni nani. Sasa leo hii nikutatulie matatizo makubwa. Leo hii wewe uje uniambie unipe 10,000. 10,000 kweli mchungaji unampa shilingi 10,000?
Mchungaji nisaidie. Nisaidie basi nitakupa shilingi 20,000. Na shilingi 20,000 nitakupa shilingi 20,000. Nakupa 10,000 nikipona na kumaliza 10,000 yako inakuwa 20,000. Nisaidie basi kwa hilo mchungaji.
Haleluya. Sawa. Sawa. Kwa hiyo hiyo 10,000 yenyewe ipo.
Ipo, ipo, ipo.
Ipo. Na ukipona unanitafutia hela yangu.
Wewe nakutafutia shilingi 10,000 yako, wewe inakuwa 20,000.
Kweli?
Naomba unisaidie mchungaji.
Fumba macho. Fumba macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, na kushukuru kwa kijana huyu ambaye ana shida tofauti tofauti, amejaa tabu sana na ameniahidi 20,000. Naomba usikwende kuniaibisha, maana najua wewe ndo kila kitu. Huenda Baba mimi sio mchungaji mzuri kihivyo, lakini kwa shida nilizokuwa nazo, mdogo wangu anaumwa, naomba ukapate kulisimamia hili ili uweze kuisha, nikatatue tatizo. Matatizo ni mengi Baba, naomba umeandikwa, mtu akinyenyekea, akinyenyekea toka moyoni, mtu anakwenda kupona kabisa katika jina la Yesu. 10,000 yangu niipate sasa hivi na nyingine isichelewe katika jina la Yesu. Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, ninaomba nikiamini na kushukuru katika jina la Yesu. Ninavunja nguvu za giza zikapata kushindwa na kunyamaza kimya, maana ulisema katika jina la Yesu kwamba wewe utaenda kutatua shida zote. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba nikiamini na kushukuru, amen. Hili ni swala dogo sana.
Niombee sasa.
Mimi
Niombee.
Mimi tena.
Niombee sasa. Niombee.
Mimi sio mchungaji.
Niombee sasa.
Mimi nauza maji tu. Nauza maji.